Meneja wa tawi letu la Kijitonyama Bwana Joakim na viongozi wengine wa akiba. Kwa upande wa Akiba Commercial Bank tunapenda kuwashukuru kwa kutupa nafasi hii kuja kuongea nanyi kwa siku ya leo kwa upande wa watu wa YEMCO pamoja na vikoba vingine. Kwa siku ya leo sisi tumefarijika sana kwa sababu tumekuwa tukitunza pesa zenu katika benki ya Akiba kwa upande wa YEMCO pamoja na vikundi vingine vya vikoba kama Toyota. Tunawashukuru sana kwa kutupa fursa hiyo na tunasema tuko tayari kuendelea kuwapa huduma nzuri na kwetu tuko tayari kuendelea kuwahudumia. Kwa siku ya leo tutaongelea mpango wetu wa uwekezaji ambao tunao na tumeuanzisha katika benki yetu. Tuna mpango wa uwekezaji ambao ni kwa ajili ya malengo mbalimbali. Inaweza kuwa kwa ajili ya malengo ya kujiwekea akiba, unaweza kuwa na malengo kwa ajili ya kununua kiwanja, unaweza kuwa na malengo kwa ajili ya kununua gari, unaweza kuwa na malengo kwa ajili ya kuanzisha biashara, unaweza kuwa na malengo tofauti. Kwa hiyo malengo hayo ya uwekezaji yanaanzia kwa kiasi kidogo sana cha shilingi 20,000 na kuendelea kulingana na uwezo wako wewe ambao unaweza kujiwekea akiba. Lakini kwa uwekezaji huo tunakaribisha pia vikundi, mnaweza kujiwekea akiba zenu kwa ajili ya malengo ya baadaye. Faida unazozipata kwa kujiwekea malengo ni kwamba unapoweka pesa yako labda kuanzia 20,000 na kuendelea kwa kipindi cha mwaka mmoja, tutakupa faida ya 5% pamoja na bonus ya 2%. Kwa jumla kwa mwaka utajipatia 7%. Ukiweka malengo yako kwa muda wa miaka miwili, ina maana tutakupa faida ya 6% pamoja na bonus ya 2%, kwa hiyo utakuwa na 8%. Ukiweka mpango wako kwa kipindi cha miaka mitatu, tutakupa 8% na bonus ya 2%, kwa hiyo utakuwa na 10%. Ukiweka malengo yako kwa kipindi cha miaka minne, tutakupa 9% na bonus ya 2%, kwa hiyo jumla utakuwa na 11%. Ukiweka malengo yako kwa kipindi cha mwaka mmoja ya uwekezaji, tutakupa 10% pamoja na faida ya 2%, kwa hiyo jumla utakuwa na 12%. Kwa hiyo ni mpango wa uwekezaji wa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka mitano. Kwa hiyo mteja mwenyewe ndo atachagua kwamba anahitaji mpango ule uwe ni wa kipindi gani, kama anataka kuwa uwekezaji wa mwaka mmoja au anahitaji uwekezaji wa miaka mitano. Kama unavyojua, kuweza kuweka pesa ni kazi ngumu, lakini tulichokifanya katika mpango huu wa uwekezaji ni kwamba mteja akishakuwa labda na akaunti yake ya vikoba au kikundi kina akaunti ya vikoba, tunachofanya tunaweka standing order ambayo ni mfumo wa kumwezesha kuhamisha pesa kila mwezi, labda 20,000 toka kwenye akaunti yake ya vikoba ya kikundi au ya mtu mmoja kwenda kwenye mpango wa uwekezaji. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila mwezi uje kutunduliza kwa kuweka pesa, ni kwamba tarehe ambayo utakuwa umeidhinisha labda tarehe 20 au tarehe 15, ina maana ile pesa itakuwa ikihama kutoka kwenye akaunti yako inakwenda kwenye mpango maalum wa uwekezaji. Kwa hiyo hiyo inasaidia kwamba wakati wowote huo tukishakubaliana, ni makubaliano yetu na mteja, pesa ile itahama itakwenda kwenye malengo yako ambayo unataka kuyafanya. Mpango huu utatuwezesha na utatusaidia kuweza kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye. Lakini pia tunazo akaunti za vikundi vya vikoba. Tuna akaunti ambazo zinafunguliwa kuanzia shilingi 60,000 na kuendelea, na katika benki yetu akaunti hizo zikishafunguliwa hazina makato ya kila mwezi. Kwa hiyo hakuna gharama yote ambayo itakuwa inakatwa kila mwezi kwa ajili ya kuendesha akaunti zenu katika benki ya Akiba. Na pia ukitaka kuchukua pesa ni bure, lakini pia ukitaka kuangalia salio ni bure. Kwa hiyo utaona kwamba huduma zote ambazo unazihitaji katika benki ya Akiba kwa upande wa akaunti za vikoba ni bure. Lakini tunafungua akaunti za vikoba vilivyosajiliwa na vikundi ambavyo havijasajiliwa. Kwa hiyo vikundi vyote vina uwezo wa kufungua akaunti zao katika benki ya Akiba, mkajiwekea akiba na kuweza kupata huduma zote. Na hiyo ni kwamba pia tunazo Akaunti za mtu mmoja mmoja za vikoba. Akaunti ya mtu mmoja mmoja inafunguliwa kuanzia shilingi 20,000. Ukiwa na 20,000 unaweza kufungua akaunti yako ya kikundi. Akaunti hiyo inasaidia kwa sababu ukitaka kugawana pesa au kuweza kutoa mkopo kwa mtu, basi unahamisha pesa kutoka kwenye akaunti ya kikundi inakwenda kwenye akaunti ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo muamala unakuwa unafanyika ndani ya benki, na kwa sababu muamala unafanyika ndani ya benki inakuwa ni rahisi kuweza kupeana pesa zenu, lakini inakuwa ni rahisi kwa ajili ya kupata huduma zote za kibenki. Lakini katika zile akaunti zenu za vikundi ni kwamba katika zile akaunti za vikundi mnaweza kukopa 80% ya akiba yenu. Kwa mfano mathalan, mtu mna labda milioni 5 kwenye akaunti, unaweza ukakopa 80% ya milioni 5 ambayo ndio shilingi milioni 4. Na maana 80% ya milioni 5 ni shilingi milioni 4. Kwa hiyo dhamana itakuwa ni ile akiba yenu. Kwa hiyo mnaweza kutumia akiba zenu mkaweza kuzikopea kama mnahitaji mikopo, zikawawezesha kuweza kuinua biashara zenu. Kwa hiyo sisi tunachowaambia, tunawahimiza muendelee kujiwekea akiba ili akiba hiyo iweze kuwasaidia kwa ajili ya malengo ya baadaye. Lakini pia katika zile akaunti za uwekezaji ambazo nilizitaja hapo nyuma, ni kwamba pia mteja anaweza akakopa 80% ya akiba yake aliyoweka katika benki na kuweza kuendelea kujipatia faida. Pia tunayo mikopo ya aina mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja, kwa watu wanaotaka mikopo ya biashara kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Tunayo mikopo ambayo inaanzia shilingi milioni 1 na kuendelea, inaweza kuwa mpaka milioni 500 au bilioni 1 kulingana na mtu na uwezo wake na biashara zake na shughuli ambazo anataka kuzifanya. Kwa hiyo katika benki ya Akiba tunayo mikopo ya aina zote kulingana na mteja anachohitaji. Tunawashukuru sana kwa kuweza kutupa fursa hii ya kuweza kuongea nanyi. Kwa leo ndo haya tuliyokuwa nayo, lakini pia ningependa kuambia kwa mtu ambaye yuko tayari, ambaye ana kitambulisho na angependa leo hii kuondoka na akaunti yake, tunaweza kumfungulia mtu live hapa akaondoka na akaunti yake, maana kila kitu kiko hapa. Unaweza ukafunguliwa akaunti moja kwa moja ukaondoka na akaunti yako kwenda nyumbani. Kwa hiyo ambao watakuwa wanahitaji huduma ya kufungua akaunti, tunao watu wa kumfungulia hiyo akaunti, kama ni akaunti ya kikoba au ni akaunti ya uwekezaji, akafungua akaunti yake akaenda nayo moja kwa moja nyumbani, akaanza kujiwekea akiba kwa siku ya leo. Kwa hiyo kuanzia leo na hapa sasa tunawakaribisha kwenye meza ile, mtu ambaye atakuwa anahitaji huduma zozote, ambaye atakuwa anahitaji ushauri. Kitu kingine tunachokifanya katika benki ya Akiba ni kwamba tunatoa elimu ya fedha. Tunatoa elimu ya fedha kwenye upande wa kujiwekea akiba, tunatoa elimu ya fedha kwenye upande wa kukopa, tunatoa elimu ya fedha kwenye upande wa budget. Kwa hiyo unapokuja katika benki ya Akiba utapewa pia ushauri jinsi gani ya kujiwekea akiba, utapewa ushauri jinsi gani ya kujiwekea akiba, utapewa ushauri jinsi ya kukopa, utapewa ushauri kuhusiana na huduma zote za kifedha. Tunawakaribisha sana katika benki ya Akiba. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya kazi pamoja, na sisi tuko tayari kuwapa huduma bora. Tunapatikana Kijitonyama, tuko pale karibu na Millennium Tower. Tunapatikana Tegeta, kwa Tegeta Kibaoni, tunapatikana Kariakoo, tunapatikana mtaa wa Agrey, tupo Mbagala, tunapatikana Buguruni karibu na polisi, tunapatikana Ukonga, tuko Mbagala, pia tunapatikana Buguruni. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna matawi 13. Utakapotembelea tawi lote la Akiba utaweza kupata huduma zote nilizozitaja na utaweza kuhudumiwa. Kwa jina naitwa Innocent Ishengoma, ni meneja wa masoko kutokea benki ya Akiba. Kwa mikoani tunapatikana Arusha, tunapatikana Dodoma, tuko pale Independence Square kwa upande wa Dodoma. Kwa upande wa Arusha tuna tawi pale Arusha, tunapatikana Mbeya Mwanjelwa, lakini pia tupo Mwanza kwenye mtaa wa Nyerere, lakini na kule Mbeya tunapatikana Mwanjelwa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, Bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.